Ya gharama.
Kwingineko kwenye kaunti ya Meru ni kwamba wakazi wa soko la Kianjai katika eneo bunge la Tigania Magharibi na vitongoji vyake wamezindua mbinu mpya ya kuchapisha majina ya washukiwa wa wizi kwa lengo la kuondoa jina mbaya ambalo limekuwa kwa miaka mingi. Kulingana na chifu wa eneo hilo David Nabea, wazo hilo lilizinduliwa kufuatia mkutano wa mashauriano kati ya wakazi na wafanyabiashara, huku wakazi wakikiri kwamba mbinu hiyo imezaa matunda. Margaret Kimathi na taarifa hiyo.
Katika soko la Kianjai ambalo lina wachuuzi zaidi ya 2000 katika eneo bunge la Tigania Magharibi, tunakutana na mabango haya yaliyochapishwa majina ya washukiwa wa wizi ambao wanadaiwa kuwahangaisha wakazi wa eneo hili. Makamu mwenyekiti wa soko hili Simon Thuranira anasema kuwa biashara kadhaa zimefungwa kutokana na ukosefu wa usalama.
Wengi wameumizwa, wengine wamenyang'anywa pesa zao, na sasa serikali imechukua mkondo wake upande wa kiserikali, na wakaona hii maneno imezidi, na upande wa administration wakaandika majina ya wale ambao wanadhania ya kwamba ni wezi.
Ruben Madhere amevamiwa zaidi ya mara mbili na majambazi hao wakati wa usiku na kuondoka na kuku na nguo za mkewe.
Hapa area hii sio wageni, sababu wageni wawezi kuwa wanajua vile watu wanakaa. Yule mtu anakuja hapa ni mtu amejua kama hapa iko kuku, anajua iko mbuzi, anajua iko ng'ombe.
Tukakaa chini tukaongea na hao wakora wameandikwa wako ni wakora na ni vijana wanasumbua. Hiyo mbinu itafanya wahame na wajulikane. Wakijua wamejulikana, itafanya wahame hapa ama warekebishe.
Wakazi sasa wanakiri kwamba mbinu hiyo ya kuchapisha majina ya washukiwa wa wizi imeondoa hofu.
Watu wale wanabiashara walikuwa wanalala kwa soko, watu walikuwa wametoroka kwa maboma, lakini wakati nilikuja tuliweka mikakati and my team ya the four assistant chiefs and I tukahakikisha saa hii watu wako, the market is doing, the biashara iko vibrant, watoto wa Meru University wamekuja wengi.
Wafanyabiashara sasa wanawataka wale waliondoka soko hilo kutokana na uhalifu kurudi na kuendelea na biashara zao kama kawaida. Margaret Kimathi, NTV.
Hospitali ya Nairobi imezindua mbinu